Ni tukio ambalo haliwezi kuvumilika hata siku moja. Yule ni mtumishi wa Mungu na anafanya kazi ya kimungu, na tukio hili limempata. Sisi kama viongozi wa serikali tunalaani vikali, na singependa kuona tena matukio haya yanajitokeza kwenye mkoa wetu. Huu ni kujenga mashaka kwa wananchi wetu ambao walikuwa wako huru, wanafanya shughuli zao kwa amani na upendo. Lakini ghafla jambo hili limejitokeza, limesajabisha wana Mbeya na limetushangaza sana na limetusikitisha sana. Mimi niseme tu kwamba hatuko tayari kuvumilia vitendo kama hivi. Na niwaombe sana wana Mbeya, naomba watoe ushirikiano kwa jeshi la polisi. Na mimi namwagiza kamanda wa polisi wa mkoa wa Mbeya, Kamanda Ulrich Matei, jambo hili sio la kulivumilia. Aendelee kulifuatilia kwa kina kwa kutumia wataalamu wa intelijensia ambao wamebobea kwenye mkoa wetu. Najua tumefanya mambo makubwa sana kwenye upelelezi na tumekamata watu wengi sana. Sidhani kama jambo hili linaweza likatushinda. Tufuatilie kuanzia kila kitu, sitaki niyataje hapa, na tujiridhishe pasipo na shaka, na watakao kuwa wamebainika tutawaweka hadharani, tuwatangaze hadharani na tuwajue kwamba wamefanya kitendo hiki kwa dhamira ipi.
Naomba niwatoe shaka wana Mbeya na Watanzania kwa ujumla. Barabara ile ya Jacaranda iko salama, watu waendelee kupita na kufanya shughuli zao za kiuchumi. Hili tukio limetokea kwa mtu mmoja, lakini tunaamini mpaka tukio litokee, na maana kuna motive huko ndani yake. Kuna kakitu kamevuta mpaka mtu anaenda anafanya kile. Kwa hiyo sio maana kila mtu akipita pale kuna wauaji wako pale wanataka kumuua huyu, wanataka kumuua yule, hapana. Kuna kakitu kingine kako ndani. Hili swala nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uchunguzi wake unakwenda kwa kasi kubwa na sisi tuna uhakika kabisa kwamba wahusika tutawatia mbaroni. Sitaki kueleza nimefuatilia kitu gani kwa sababu kale ni kasiri ketu ka upelelezi, kale kako chini, tumeshaanza kupata vielementi vya kujua kulikoni kilichotokea. Nizidi kuwaomba tu wana Mbeya na Watanzania. Kuna mtu atakuwa anajua kitu. Marehemu hakuwa anaishi peke yake. Alikuwa anaishi na watu, anakaa na watu na kila kitu. Mtu anaweza akajua movement za Matei ziko hivi, ziko vile, ziko vile, ziko vile. Kwa hiyo naomba watusaidie kutupa pia, atatusaidia katika kupata jibu la kilichotokea.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, lakini nimemsikia kamanda hapa. Kwa hiyo inaonekana kabisa hii ya taarifa haiwezi kuichafua Mbeya, inaenda kukoma sio muda mrefu, kutokana na namna ambavyo mkuu wa mkoa amejieleza jinsi ambavyo uzoefu wa kutafuta taarifa hizi na kuzifanyia kazi. Nawapa pole sana wana Mbeya, tuko pamoja sana.